Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Na taarifa anayokusogezea hapa ni ya kimichezo. Kubwa zaidi ikiwa ni Pacome kuitwa Zanzibar. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ameonyesha ujanja sana baada ya kugundua kuna uwezekano mkubwa wa kupigwa Kariakoo Derby katika michuano ya Kombe la Mapinduzi 2024, ambapo ameamua kumuita nyota wake wa kikosi cha kwanza aliyokuwa amewapa mapumziko mafupi akiwemo Pacome. Mbali na Pacome aliyekuwa ameitwa kikosi cha awali cha timu ya taifa ya Ivory Coast ambao ni wenyeji wa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2023 zinazoanza wiki ijayo. Pia kuna Khalid Aucho na Yakaz aliyewataka haraka kambini kujiandaa na mechi zijazo za mtoano wa Mapinduzi. Yanga ni moja ya timu nne zinazofuzu robo fainali na itacheza na APR. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimeliambia Mwanaspoti kuwa wachezaji hao wametakiwa kurudi na kuungana na timu kabla ya kesho kutoka kwenye mapumziko waliopewa, ikiwa ni maandalizi ya mechi za nusu fainali iwapo timu hiyo itatoboa kesho kwenye robo fainali. Chanzo hicho ambacho kimeomba jina lake kuhifadhiwa kimesema kuwa nafikiri Jumapili ambao ni kesho, wachezaji wote ambao hawajaitwa timu zao za taifa watakuwa wameungana na wenzao tayari kuongeza nguvu kikosini kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi ambayo imefikia patamu. Kila mchezaji ana taarifa hii, hivyo kama kutakuwa na mabadiliko itafahamika baadaye, lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo ndani ya uongozi ni kwamba Pacome na wenzake wote wanatakiwa kuripoti kambini mapema. Yanga ni moja ya timu kubwa iliyopewa nafasi kubwa ya kutoa taji la michuano hiyo kwa msimu huu wa 18 unaoenda sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi yaliyofanyika Januari 12 mwaka 1964 kutokana na aina ya kikosi ilichonacho. Japo kwenye michuano hiyo imetumia zaidi ya wachezaji wa kikosi cha pili na wale vijana wapya waliosajiliwa akiwamo Shekan Ibrahim Hamisi na Augustine Okra aliyecheza kwa mara ya kwanza juzi usiku na kuumia kiasi cha kulazwa hospitali. Mara ya mwisho Yanga kubeba taji la michuano hiyo ambalo kwa sasa linashikiliwa na Mlandege ya Zanzibar ni mwaka 2021 ilipoifunga Simba kwa mikwaju ya penalti, likiwa ni la pili tangu Kombe la Mapinduzi lilipoasisiwa kwa mfumo wa sasa mwaka wa 2007. Timu hiyo ina nafasi ya kukutana na Simba kwenye hatua ya fainali kama sio nusu fainali iwapo zote zitavuka, na kukumbushia Kariakoo Derby iliyopigwa Novemba 5 mwaka jana, hali iliyopelekea kuwashindilia watani zao bao 5-1, Pacome akifunga bao la 5 kwa mkwaju wa penalti. Wengine waliofunga kwenye mchezo huo uliomfuta kazi kocha Robertinho Oliveira almaarufu kwa jina la Robertinho ni Max Nzengeli aliyefunga mawili na Kennedy Musonda aliyepiga bao la kwanza kabla ya Kibu Dennis kuisawazishia Simba kabla ya mapumziko. Kwa haya na mengine mengi, na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.